Siku ya Jumapili asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama, wakati ambapo wengi tunajiandaa ili tukaweze na kuenda katika nyumba za ibada, maana wengi hufika na mapema. Wengine wenu mnaandaa watoto ili wakaweze na kufika Sunday school, wakati ambapo mnaendelea na kuwaandaa ama unaendelea na kujiandaa. Ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kithuani akaweze kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu na tukaweze kupokea hizo baraka hata kabla hatujaweza na kufika kanisani. Karibu.
Mpendwa mtazamaji, Jumapili ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa nayo, na tuna kila jambo la kusema asante, maana tulianza mikononi mwake na sasa tunamaliza mikononi mwake. Na wewe Bwana aliyekujalia hii nafasi ya kuamka, basi ni vizuri upate wakati wako na yeye, ili huyu Bwana awe na jambo la kukumbuka na awe na jambo la kukuongoza, maana pia anapendezwa na mioyo yenye shukurani. Kwa hivyo Mungu anapendezwa na moyo wako unaojaa shukurani, na anapendezwa na vile unavyojitoa kwake, anapendezwa na vile unavyokuwa rafiki wake wa karibu, maana hakuna kama yeye. Wimbo ukasema, Bwana usehemu yangu. Ninapoangalia huyu mwimbaji wa wimbo huu alivyosema Bwana usehemu yangu, ninaona aliangalia na akaona ushirika anao na huyu Mungu, basi akaona ya kwamba ni sehemu yake, is part of his, ni part ama ni sehemu ya mwili wake, part of his body, part of his spiritual body. Kuna mwili ule wa kiroho, mwili ambao haufanyi kazi na ili Bwana ama hufanyi dhambi, unafikiria mambo ya ufalme wa Mungu kila wakati. Kwa hivyo nasema ya kwamba huyo sasa ambao tunamtegemea na tunazidi kuangalia faida za kukaa ndani yake, na alionekana na huyo mwimbaji na akasema pamoja pamoja na wewe, na hatimaye akasema hata mlangoni mwa mbinguni nataka niingie na wewe. Ni kuonyesha ya kwamba alimfanya kuwa wa karibu sana na yeye. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tunapomalizia ujumbe huu tukaweze kuangalia jambo hili ambalo pia ni faida ya kuwa na Mungu kwa siku ya leo. Ni faida nyingi sana, lakini kwa sasa ningependa tukaweze kumalizia na faida hii ambayo ni faida ya tano. We receive private correction from God. Yaani tunapata urekebisho wa kipekee kutoka kwa Mungu, urekebisho ambao hauna watu wengi. Maana mzazi ikiwa anampenda mtoto wake, mzazi ikiwa anapenda mtoto ni lazima amrekebishe. Na ningependa tuangalie Proverbs, in the book of Proverbs. Ningependa tuangalie in the book of Proverbs 28 and verse 13. Proverbs 28 and verse 13. Na inasema afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Tunaposoma sana maisha ya Daudi, Tunaona Daudi alikuwa mtu ambaye alipendeza Mungu, mtu ambaye alipenda sana kutembea na Mungu, lakini mara kwa mara alikuwa anatoka katika njia za Mwenyezi Mungu. Na kwa hayo mambo anapozingatia na kuona ya kwamba ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tunaona alikuwa anaanguka chini na kumlilia Mungu na kuomba msamaha akikiri dhambi zake. Na ndio maana tunaona Suleimani naye hapa anasema, ambaye pia ni mtoto wa Daudi, anasema afichaye dhambi zake atafanikiwa. Shida kubwa ni kwamba kwa sababu watu wanamkana Mungu, wanataka kufanya wapendavyo. Hata mtu ukampata katika dhambi, anasema ya kwamba mimi sijatenda, na hata inapelekea watu kupelekana kotini, na anajua tu hiyo ni dhambi na ni yeye amefanya, ijapokuwa atafaulu katika kesi zake, hata akichukua lawyers wa aina gani ama mawakili wa aina gani. Lakini ningependa nikuambie kuna mmoja aliye mbinguni anayefahamu undani wetu, na ni vizuri tujifundishe haya mambo matatu. Jambo la kwanza, unapofanya mambo, unapofanya dhambi, hata ujitetee kwa njia gani, huwezi ukajidanganya, maana unajua ya kwamba wewe mwenyewe umefanya dhambi. Jambo la pili, shetani huwezi ukamficha, huwezi ukamdanganya, maana anakujua zaidi. Na jambo la tatu, huwezi ukamdanganya Mungu, maana Mungu anakujua zaidi ya vile unajijua. Na Suleimani hapa anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, maana hiyo dhambi itakupeleka hata katika mauti. Na ndiyo maana tunasema ya kwamba bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Tunasema ya kwamba repentance is part of spiritual discipline. Kwani ukitubu dhambi zako utaanguka ama utaumia wapi? Itakuwa ni faida kwako. Na huyo Mungu anampenda, na anayemtegemea Mungu, anayetembea na Mungu peke yake umrekebisha. Ndiyo maana tunasema ya kwamba mara nyingi ni vizuri hata tunapopita katika changamoto tukiwa Wakristo, we have to understand what we call the permissive will of God. Kwa nini hii imetendeka katika maisha yetu? Maana kuna mambo mengine ambayo yanatendeka, permissive will of God, mapenzi ya Mungu ambaye ameruhusu yeye mwenyewe akiwa na uweza wa kututetea. Huenda tunarekebishwa, lazima tufahamu mapenzi yake. Huenda tunarekebishwa ili tuendelee kukaa katika mapenzi yake, ama huenda pia Mungu anataka kuonyesha nguvu zake katika maisha yetu. Kwa hivyo katika hayo mambo tunasema ya kwamba tunasema we receive private correction from God. As you spend time alone with God in prayer and in the study of His word, God begins to interrogate some aspects of your life, pointing out to you what is wrong that you need to correct. Lazima Mungu akuonyeshe, anaanza kuangalia akili zako na nafsi yako na kutoa chochote ambacho ni kiovu ili uishi kiumbe ambacho kimesamehewa dhambi. Unapoangalia mfano wa mtu ambaye aliishi maisha ya kusamehewa dhambi ni Ayubu. In the book of Job 1, ukiangalia verse 1 inasema, na katika nchi ya Usi kulitokea mtu ambaye aliitwa Ayubu. Na pale Biblia inashuhudia ya kwamba he was blameless. He was blameless and upright. Blameless and upright. Kumaanisha Mungu alikuwa ameondoa chochote ambacho ni kiovu baada ya Ayubu kujipeana mbele zake katika mambo yote. Na ugonjwa wa Ayubu, hakuna mahali ambapo tunaona alienda kinyume na njia za Mungu kwa matamshi, kwa matendo, japokuwa alipita mambo mazito. Wewe unapita mambo madogo ambayo hayajafikia ya Ayubu, na unakimbia kwenda kutafuta msaada kwa nguvu za wanadamu. Biblia inasema ya kwamba kiangalia, he who covers his sins will not prosper, but whoever confesses and forsakes them will have mercy. Na tunatafuta hiyo huruma yake Mwenyezi Mungu. Tunapo confess, tunapotubu, tunatafuta huruma hizi zake Mwenyezi Mungu, ndiposa zikitukalia tuweze kupata majibu na msaada wa aliyetuita katika huduma hii. God first corrects you privately for some time, but if you persist and don't genuinely repent, he may expose you to others, not to destroy or humiliate you, but to help you and save you from hell or fire. All scriptures, among other things, is for correction. Kuna watu wamefikia hatua ambapo hata mtumishi wa Mungu akikurekebisha unamkosoa. Mungu akiona ya kwamba usikii, kuongelesha na aone usikii, ana uwezo wa kukupeana mahali ambapo kuna watu wengine wazuri wenye nia njema ndio wakurekebishe, ndiposa uweze kupata hiyo faida, na hiyo faida itakuongoza hata mwisho. Kwa hivyo Mungu akubariki na neema yake ipate kukutosha, na Mungu wetu na akuzidishie neema yake unapozingatia hayo mambo yote ambayo tumejifundisha. Tunaomba uwepo wa Bwana ukatembee pamoja nawe, Bwana akikaa pamoja nawe, na zaidi ya yote zidi kumfanya Bwana rafiki wako wa karibu, na yeye atakuinua na yeye atakubariki. Hivyo basi ninakutakia ibada njema, ibada ya baraka, na neema ya Bwana ikutoshe na iwe na wewe kila wakati. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umetufundisha mambo mengi, na tunaomba kwako Bwana ukazidi kutuzidishia neema yako na baraka zako Bwana zikatembee pamoja nasi. Baba, simama nasi kama watoto na watumishi wako, na utujalie nguvu zako, na zaidi ya yote unapoturekebisha Baba, tupe nguvu na uwezo na mawazo, ili mfalme wa ajabu tukapate kusikia sauti yako, maana ni mapenzi yako Bwana mmoja asije akapotea. Na hivyo Bwana, tembelee kwa njia zako za kiajabu na uende pamoja nasi, maana wewe ni Mungu. Bariki runinga ya Undugu TV na uambariki uongozi pamoja na wafanyikazi wote, na zaidi ya yote bariki mtazamaji, na zaidi ya yote uzidi kutuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana akubariki na awe pamoja nawe katika mambo yote.
Pastor Jackson tuliweza kuanza naye hiyo siku ya Jumatatu, tukaweza kuwa pamoja naye hiyo wiki yote mpaka siku ya leo. Pastor, nimekushukuru sana. Mungu na akubariki. Mungu aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Hakika umekuwa ni wa baraka hiyo wiki. Pia wewe mtazamaji wangu ninakushukuru sana, maana umeweza kutembea pamoja nasi hiyo wiki yote. Barikiwa sana. Mungu aendelee na kukuongezea na pia kukuyajibu maombi yako. Pasta, wakati ambapo unarudi katika kanisa la ABC Kithuani, wasalimie sana na uambie ya kwamba wana Undugu tunawapenda. Yale yote ambayo umekuwa ukitufundisha, ninaamini na kujua ya kwamba mtazamaji wetu ataweza na kuyatia maanani na kuendelea na kuyatafakari ili akaweze kuwa ni ya msaada kwetu. Wakati ambapo mtazamaji wangu unajiandaa ili ukaweze na kwenda kanisani, ninakutakia wakati mwema. Mungu na akubariki, na kwa watumishi wote ambao watakuwa wanahudumia kanisa la Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu, ni maombi yangu ya kwamba ili akaweze na kuendelea na kuwatumia. Mungu atubariki na neema yake itutoshe. Bye bye.